Mkunguni FC imetamalaki na kuwa mabingwa wa fainali ya vitengo vyote chini ya miaka 13 na 16 vya michuano ya MAASAI 5 Acres Cup ambayo ilijumuisha timu 18 kutoka maeneo mbalimbali ya kaunti ya Mombasa. Timu hizo zinajivunia fursa nzuri kwa hoteli hiyo ya kifahari ya MAASAI 5 Acres inayojitolea kuwaandalia mashindano kama njia mojawapo ya kuwapa vijana motisha na pia kuinua talanta zao. Azan Vali ambaye ni meneja wa mauzo katika hoteli hizo za Maasai zilizoko Nyali, kaunti ya Mombasa, ambazo zinajumuisha Maasai Koroga, Maasai Beach Bar, Maasai Villa, Maasai Resort na changa zaidi ikiwa MAASAI 5 Acres, ameeleza juhudi alizonazo kwa kuhakikisha wanatangamana na jamii kupitia soka. Aidha, amesema hoteli hiyo ina mipango ya kuwekeza zaidi katika michezo ili kuinua vijana, huku akidokeza mipango ya ujenzi wa kiwanja cha Seven Aside.
Kwa kusema kweli, hatuna faida, si tunasaidia tu because at the end of the day we want the children to come and play, and saa ingine wana kiwanja kucheza, na hata kama kiwanja iko, hiyo bei wanaitisha kucheza ni juu sana, watoto hawezi kutoa hiyo pesa, watoto wanakujanga na budget, unaona. So sisi pande yetu tuna support, tunapatia venue, hatulipishi venue. So ile wanalipa registration tunatumia kwa kununua kikombe, trophies, medals na uniform, vitu kama hiyo. So pande yetu hatutengenezi kitu, hii ni kitu ya ku support the youth.
Vali amesema azma kubwa ya kuandaa mashindano hayo kwa vijana ni kwa ajili ya kuepusha na utumizi wa mihadarati na kufuata maadili yanayofaa katika jamii.
This is our new baby branch here, MAASAI 5 Acres, and we have decided to keep this tournament, one, to give back to the community. Two, this is what we do as Maasai Beach, we support sports. If you come to see here in our place, we've got all kinds of sports here. We have volleyball, we have basketball, we have mini golf, we have a swimming pool side for the swimming pool tournaments, we have netball, and as you can see, we have the football. So today's football is six-a-side tournament for under 16 and for under 13, held here at MAASAI 5 Acres. And we encourage this to help the youth stay away from drugs, stay away from being idle and not doing anything and being bored at home. We like to encourage them to come and to play and engage in sports, to meet new people, to make better strength, to understand the other communities, to play friendly matches, and to give us a good society around here.
Hata hivyo, mdhamini wa mashindano hayo Azan Vali amesema kukamilika kwa mashindano hayo ndio mwanzo wa mashindano mengine.
So very soon we are going to be having something in the next few months. We're having a football arena going to be built here, and that can cater for a larger number of students, and that's what we want to encourage. So we welcome you all, join our hands, and let's work together, and let's make Mombasa a better place for the youth to come and explore their energy, their talent, and maybe tomorrow even we can have these youngsters will be playing in the future football teams. So the idea is to find the talent, give them the right platform to play.
Ali Vincent, Benvin TV.